Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa televisheni yetu, karibuni katika tafakari ya leo Ijumaa, ambapo tafakari yetu itatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya ya 9 mpaka ya 13. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya, nataka rehema na wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita watu wenye haki, bali wenye dhambi. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, Bwana wetu Yesu Kristo katika tafakari ya leo analeta mtazamo tofauti. Analeta mapinduzi katika fikra za Wayahudi ambao katika mtazamo wao mfinyu walijikita kuona kwamba mwema atabaki kuwa mwema au mwenye haki ataongezewa haki, na yule anayeonekana mwovu atadidimizwa, mwovu hatapewa nafasi yoyote ya utakatifu. Mapinduzi aliyoleta Bwana wetu Yesu Kristo dhidi ya mtazamo wote wa dini ya Kiyahudi, dhidi hata ya sheria ya Kiyahudi, ni pale anapokuja kuipatia nafasi kubwa amri kuu ya mapendo, ndiyo ishike hatamu, ndiyo ichukue mkondo kuzidi amri nyingine zote ambazo walizivunja zikawa 613. Katika hilo Wayahudi waliishi zaidi katika kujipima ufanisi wao na utakatifu wao kwa misingi ya kuzishika amri. Ni wazi baadhi ya amri zilisisitiza kuwatenga wadhambi, kuwakimbia wakosefu na watu walio dhaifu. Bwana wetu Yesu Kristo anawakumbusha misemo maarufu iliyomo katika Torati yao wenyewe, ambayo mmojawapo unasema, nataka rehema wala si sadaka, na kwamba sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Na hivyo kwa kufanya hivyo anasema ni bora zaidi mmoja mwenye haki awe kwenye kundi la wenye dhambi, ikiwa anawasaidia wao mmoja mmoja kuongoka na kugeuka na kubadilika. Kukaa kwake kati ya watu wenye dhambi hakumaanishi kwamba anashabikia dhambi, bali kwa kukaa nao anawaletea matumaini, anawaletea kichocheo cha uongofu. Na ukiendelea kusoma mbele ya Injili utamwona huyu Mathayo aitwaye Lawi anaendelea kuahidi mwenyewe, wote niliowatendea mabaya nitawarudishia. Ikiwa mtu nimemtoza kodi zaidi ya nilichoamriwa nitarudisha mara 10 zaidi. Ahadi nyingi za uongofu. Mpenzi mtazamaji, katika jamii yetu ya leo imejikita katika falsafa za aliye nacho aongezewe, asiye nacho anyang'anywe hata asio nacho. Tumejikita katika falsafa za kuwawezesha waliofanikiwa na kuwadidimiza wasio na mafanikio. Tumejikita katika falsafa za kuwakweza wenye bahati njema na kuwanyima fursa walio na bahati mbaya. Haya yanaonekana hata katika ulimwengu wa nyanja za kisiasa, hata katika nyanja za kijamii, ambapo jamii zetu haziweki nguvu kubwa katika kuwainua wanyonge, katika kutumia rasilimali zilizopo zilizowekwa na Mungu kwa taifa letu kwa ajili ya kuwainua wanyonge, kwa ajili ya kuleta usawa kwa watu wote, bali tumejikita katika mifumo ambayo imejikita kila mtu afanye jitihada kwa kutumia nguvu zake na akili zake aweze kufanikiwa. Katika ulimwengu wa kiroho tunaona kila mwanadamu Anafanya jitihada ya kuonekana mtakatifu, hali wanyonge ambao kwa jicho la mafundisho ya dini wanaonekana ni wenye dhambi hawapewi nafasi ya kuweza kujikwamua. Mimi na wewe tunao wajibu wa kuweza kuyashikilia na kuyaeneza mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tunaalikwa tuweze kuwa watu tunaowasaidia wenye shida, tunawasaidia wenye matatizo, tunawasaidia wagonjwa na bila kuwakwepa kwa namna yoyote. Na kwamba pale tunapokuwa tunawasaidia wenye hali njema, hatuishi mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, Bwana wetu Yesu Kristo amewapata watu dhaifu wengi zaidi kwa Mungu kutokana na kujishusha kwake na kukubali kwake kukaa nao. Mimi na wewe tunaalikwa tuwatafute waliopotea, tuwarudishe walioanguka, tuwainue walioanguka, na hivyo basi tuwaletee matumaini waliopoteza furaha. Na kwa kufanya hivyo, mchango wetu katika kulijenga taifa la Mungu utaendelea kuleta matunda na manufaa. Mungu atukuzwe nasi tupate utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.